Tano nzuri kabisa tarehe 16 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi, lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema serikali yatoa kauli uchaguzi TFF. Ni kuelekea uchaguzi hapo Agosti 7 wa TFF. Na habari nyingine nasema ni kufa au kupona. Namungo FC na Biashara United zatoka sare ya goli 1-1 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ukipigwa katika uwanja wa Karume huko mkoani Mara. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia aagiza viwanja kuwekwa nyasi bandia, atangaza neema kwa wasanii. BASATA TFB mbioni kuunganishwa. Bagamoyo bingwa soka UMISETA. Na habari nyingine nasema Miss East Africa 2021 kufanyika Tanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia ataka nyasi bandia viwanja CCM. Ni baada ya kusamehe kodi, akitaka chama hicho kikishindwa sasa kukaribisha wawekezaji. Watano wapata kuwania urais ZFF. Mbappe azinguana na Giroud Ufaransa. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Samia ageukia viwanja CCM. Mwanza Songwe zang'ara netiboli. Biashara na Namungo nguvu sawa, baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Habari nyingine nasema Gomez ampigia pande Nyoni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nandy kuongeza muda tamasha lake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Uhuru ukweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema viwanja CCM kuboreshwa. Ni agizo la Rais Samia kwa naibu katibu mkuu wa chama Mndeme. TFF klabu za ligi kuu za pongeza. Malipo Desemba mwaka huu wasanii wataanza kulipwa mirahaba yao ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi apiga hesabu kali. Hesabu za nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Miss East Africa kurudi kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Zuchu atoa siri ya kuimba singeli. Bodi filamu BASATA sasa kuunganishwa. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mshahara wa Kambole unawalipa Chama Mugalu. Usajili mpya kutoka Dar es Salaam Young Africans. Kocha Nasreddine Nabi amewaambia viongozi kwamba anataka wachezaji 8 wapya. Habari nyingine katika gazeti nasema mpishi wa mastaa Simba afunguka. Afunguka kuhusu nini? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema huyu Mkude unayemuona huyu anayepiga vinga vingi na yule ajibu yule. Habari yake basi, mwendelezo wa habari yake ipo katika ukurasa wa 14 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Euro 2020 ndio Jumatano ni Italia versus Uswizi saa 4 kamili usiku Roma. Oscar jamani, rafu zimezidi TFF. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine nasema kibandaumiza England inabeba Euro 2020. Makala nyingine nasema Arsenal Ramsey ataka kurudi. United hao kwa kipa wa PSG. Na habari nyingine nasema Liverpool ina ofa ya Newcastle. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mtaisoma namba formation tatu za Sancho Man United. Haya. Na gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kaizer yaipa Yanga mastaa wawili, yupo striker Kambole na kiungo mkabaji. Injinia amaliza mchezo wote Sauzi. Kiungo wanusurika panga Simba. Nani huyo aliyenusurika panga Simba? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo akasirika, atoa chupa za soda mezani. Zanaco wafunguka dili la kiungo Mzambia Simba. Na habari nyingine nasema Kapombe amvuta Simba beki KMC. Yanga yaipiga bao Simba, yavunja benki, yamalizana na striker aliyekuwa anatakiwa Msimbazi, si mwingine bali ni Kibu Dennis kutoka Mbeya City, ikitajwa kuwa anadondoka kunako mitaa ya Jangwani kwa mkataba wa miaka 4 na dili la uhamisho wake ni milioni 180. Habari nyingine katika gazeti nasema kisa Manyama, Simba yarudi rasmi kwa Luhende. Basi ni gazeti la Championi Jumatano. Tumalizie na gazeti Risasi katika upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mondi ajitolea kumlinda Alikiba. Kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Anti Wolper wamaliza bifu. Rais Samia atumbua wawili Morogoro. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.